Ya naitwa Brother Man, sura mpya miguu ya zamani. Au vipi? Niko na Miss Kiki. Miss Kiki yuko hapa location, tuko pamoja. Au tumekuja kushirikiana katika video yangu mpya ya Coconut. Coconut ni kazi yangu mpya ambayo naitambulisha soon. Nikamwambia Miss Kiki kama ataweza kuwepo, na amesema atakuwepo. Kwanza atakuwepo kama msanii, pili atakuwepo kama dada yangu. Sawa. Huyu ni cousin sister wangu na yuko hapa kwa ajili ya kuniwakilisha mimi kakake katika kazi yangu mpya ya Coconut. Sawa. Kwa hiyo kama sisi ni cousins, hatuna budi kusaidiana kwa sababu yeye anafanya mziki na mimi nafanya mziki. Na ndio maana akaja studio 4.12, nikampatia biti kali, ngoma kali, nikaimba naye katika wimbo wake. Wimbo mkali, si kama ni wimbo, ni hit. Nikisema wimbo nakosea.
Ni hit. Ni hit.
Tumefanya hit. Sawa. Kwa hiyo Kiki amekuja hapa kunipa kiki, kunisaidia, na mimi nitampa kiki. Kwa hiyo mimi na Kiki tutapeana kiki.
Kiki, au sio?
Au vipi?
Wala sio za pikipiki though.
Ya. Wala sio za pikipiki, ni kiki.
Okay, nimekusoma.
Bwana, kiki. Kiki za pikipiki ni gishi.
Unaona?
Bwana, pamoja sana.
Hey yo, it's your girl Miss Kiki, na leo ni actually mara yangu ya kwanza actually kuwa behind the scene with my cousin Dully. Nimekuja kumpa support at the same time also pia nimekuja represent as Kiki, na pia Dully tumefanya naye project kama alivyosema, sitaki niwaambieni when itatoka, but track is a hit, by the way. Track is a hit. And the reason why I'm here leo ni kwa sababu ali ask me, Dully kaniuliza, "Kiki, unaweza ukaa kwenye my music video, video yake mpya?" Nikasema yes, why not? Tizi sijatokea sana kwenye video za wasanii wengine. The reason being is that bado mi mgeni Tanzania kusema ukweli. Na pili, I'm glad kwamba nimetokea kwenye video cousin wangu kwa sababu we family, so we have to support each other. So yeah.
Okay, Kiki, licha ya ukimya wako wa muda mrefu kidogo kwenye game, hebu tuambie feedback, tupe feedback ya wewe kuwa kimya zaidi kwa kipindi hicho.
Yeah. Kimya kivipi? Sijakuelewa.
Labda kulikuwa kuna project zingine zimekubana au ulikuwa out of music.
Hapana, project yangu mpya inaitwa Wananuna. Nimeitoa on the 1st of August, Women's Month. Na inafanya vizuri sana, inafanya vizuri sana Zambia, inafanya vizuri sana Zimbabwe, inafanya vizuri sana Zanzibar, inafanya vizuri sana, yani inafanya vizuri sana kwenye nchi kadhaa za Afrika. Na pia watu wakawa wananiuliza kuhusu video, video inatoka lini? Obviously video itatoka, lakini kwa sasa mimi nataka watu waisikilize kwanza, track yangu, waisikilize yale maneno kabla sijaonyesha image ikoje. Na mnaijua track yenyewe inaitwa Wananuna, mkigo Google, mka Google, it's everywhere. It's on iTunes, it's on Audiomack, it's on my Facebook social media accounts and whatnot. So yeah, I wasn't quiet. It's just that I'm busy pushing track yangu mpya inaitwa Wananuna. So
Okay, baada ya kufanya ngoma na Dully ambao ni ndugu yako pia wa damu, hebu tuambie mipango ambayo inafuata katika game.
yeah. Yes. Mipango inayofuata katika game nitakuwa nafanya collab kwa sababu hii track ya kwanza Wananuna nimemfeature Underground. He's no more underground kwa sababu watu wametokea kumpenda, kila presenter media wanatokea kumuuliza nani nani nani. So the reason why nimeanza huko kwa sababu nataka nikishatoka sitaki watu waje wakasema, "Oh, huyu demu ametoka kwa ajili ya mgongo mtu fulani." Hapana. Track yangu mimi ya kwanza hii nimemuingiza msanii ambaye hamna mtu yote anamjua na sasa hivi nafanya vizuri. So kwa hiyo hii track yangu hii project yangu nyingine ya mimi na Dully Sykes obviously will be a hit, na obviously watu watanielewa mimi msanii wa aina gani. So yeah, there's still more projects. Also I'm thinking of putting Lulu Diva. We did discuss about that. There's so much more artists ambao wanataka ku feature na mimi nataka ni feature now. So yeah, project bado zitaendelea, lakini kwa sasa kuna project chache ambazo niko busy nazo. Yeah.
Okay, hebu mpe neno lako la mwisho shabiki wako ambao alikuwa anakusubiri kwa wewe kwa hamu kidogo.
Oh, mashabiki wangu. Oh yeah, guys. Yani one thing, yeah, okay. Nimeambiwa mayai mengi, kwa hiyo niache mayai. Nitajaribu kuongea Kiswahili.
Ana mpango gani wa kufanya mziki wa Tanzania?
Nimekuja kuwakilisha nchi yangu as female rapper.
Karibu kwake.
Na pia I'm not.
Afraid kuongea hiki kilugha. I'm not afraid people are judging me, and so are you guys. So I want you guys just to be your. Yani jiachie. Unajua sisi tumejibana sana. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa kuonyesha fani zangu it's okay kujiachia. It's okay kufanya hivi, fanya yako. Yani basically wewe fanya yako.
Msanii gani anamkubali Tanzania hii amenivutia kwa Azo, anaweza kufanya naye kazi na naye kazi vizuri.
Wakikumind poa, wakinuna poa. So basically this is to all my fans ambao wanajiachia. Waache wanune.